Ipo dharura yake. Hata hiyo funga Allah tabaraka wa taala anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye atakuwa yuko ana mardhi pengine ya aina yoyote atakayokuwa kayapata, yuko ndani ya Ramadhani alafu kapatwa na mardhi, au ala safarin, au yuko kwenye safari nzito, safari ndefu ambayo itampa mazingira magumu ya yeye kuwa mfungaji, basi anaruhusiwa kula mtu huyo. Lakini nini jawabu lake? Fa'iddatun min ayamin ukhar, atakuja atalipa katika masiku mengine ya baadaye, atakapokuwa tayari kashapona, atakapokuwa tayari kashafika safari yake, atakuja atalipa. Kwa hiyo unaona kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwamba ibada ya funga ni ibada kubwa, lakini hakuna kitu ambacho Mungu amekiweka alafu hakina badali, hakina dharura yake. Hata hiyo swala pia vile vile, man ajaza anil qiyami fasalla qaidan, mtu ambaye atashindwa kuswali kwa kusimama anaruhusiwa kuswali kwa kukaa, na atakayekuwa ameshindwa kuswali kwa kukaa anaruhusiwa kuswali kwa kulala kwa upande wake wa kulia. Ameshindwa kulala kwa upande wake wa kulia anaruhusiwa kulala kwa upande wake wa kushoto. Ameshindwa kulala basi anaweza kuswali vile atakavyokuwa hapo alipo, anaruhusiwa yeye, akili yake tu, ili mradi iko timamu, anajua hapa sasa namsabihi Mwenyezi Mungu, hapa na rukui sasa, hapa na itidali sasa. Anaruhusiwa mtu kuswali katika sampuli hiyo. Watu wanaruhusiwa kuswali mpaka katika vyombo vya usafiri.